Listen,
Kinachoua watu wengi wa Mungu, shetani alifaulu kuwajenga katika lugha ya mazingira yake.
what kills many people of God, devil win to build them in the language of his environment.
Wakiona upepo kwenye bahari tunaangamia, wakiona vurugu
When they see wind in the ocean, we are perishing. When they see any
mazingira ni uchawi unaologa nguvu yako ya kuona na nguvu yako ya kuongea.
environment is witchcraft that bewitches your power of seeing and your power of speech.
Lakini Mungu anatufundishaje?
But what is God teaching us?
Nchi ilikuwa ukiwa, nchi ilikuwa tupu, na giza likaongezeka juu yake.
The land was void. The land was empty. And darkness added on top of it.
Lakini bado Master Jesus, Mungu muumbaji, akasema hivi, na iwe nuru,
But yet, Master Jesus, God the Creator, he said this, be light.
ikawa.
And it was.
Na iwe nuru, na iwe nuru.
Let it be light. Let it be light.
Nchi na itoe wanyama wanaotambaa,
In the land, it release the animals that crawls.
bahari na itoe viumbe ndani yake, na ijae, na ijae.
Ocean may bring the creatures in it and be filled and be filled with it.
Kirahisi tu.
Everything.
Nataka mwezi huu kama kuna mambo yataumbika kwenye maisha yako, ni mwezi huu katika jina la Yesu Kristo.
I want this month, if there are things which be created in your life, it's of this month in the name of Jesus Christ.